Kwa upande wako we kwako shwari, kwa upande wa mwenzio kuna purukushani kidogo, labda ongeza kumwambiaje kwamba kuna chochote kinachoendelea kati yenu, labda amehisi hivyo au kuna nini?
Kwa sababu
Purukushani hizo zinatokana na nini? Maana sijajua, labda wana maugomvi yao mengine, kama wana
yani kimsingi
Nani na nani sasa?
mambo na
kimsingi ilivyoona.
Zuchu na Diamond.
Diamond. Yeah. Kama ni mambo yao mengine hapo sawa, kwa sababu mambo ya mapenzi ya ndani hatuwezi kuingilia.
Hapo sawa.
Kama ni kuhusu mimi, anajipa pressure za bure.
Wewe
Angerudi tu kwa mtu wake wakaenjoy.
narudi kwa mwadhama
Maana kabeba
tayari.
Sasa.
mabegi juu juu. Esma katuambia.
Mabegi juu.
Angerudi tu arudishe mabegi taratibu taratibu arudi.
Taratibu taratibu, kwani taratibu. Haya.
Sawa.
Tukikupa nafasi ya kuongea na Nasibu, chochote kile ambacho unaweza, kwa sababu ni mtu wako, unamjua, umetoka naye mbali, unatamani afike mbali, unatamani afanye hivi, unatamani afanye hivi, unatamani awe na mke, unatamani awe na familia, yani hivyo. Labda tukikupa nafasi ya kumzungumzia Nasibu kidogo, kwa watu wasiomjua, maana kuna watu wanamuongelea hivi, kumbe yuko hivi. Yani wewe kwanza kwa mazuri yake unamuongeleaje na unatamani aweje?
Unajua Nasibu kwa sasa hivi bado anaendelea kutafuta. Bado anaendelea kutafuta kwa sababu ana ndoto kubwa. Kwa hiyo kwa mke, kama kuna mke yupo, mwanamke kati ya wanawake zake ana moyo wa chuma, achague na amuoe, kwa sababu hiyo ya kwangu tu kukumbatiana naye pale imeleta shida. Vipi akiwa ameoa kabisa? Na yule ni mwanamuziki bado anapambana yeye.
Ana watu.
Kwa hiyo kama kunipandisha mimi vile imeleta kitu kikubwa kwenye onesho lake, tayari anaingiza kitu. Kwa hiyo sasa kama mwanamke analeta wivu kwa sababu ya vile, vipi akiwa ameoa? Kwa hiyo mimi ninachomshauri yeye aendelee kuangalia kazi zake.
Diamond akikufuata sasa hivi Sarah kukwambia sasa turudiane. Nimefanikiwa alhamdulillah.